Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi qabada min nurihi al-aqdas qabdatan faqala kuni Muhammadan abdullahi sallallahu alayhi wasallam fakhalaqa minha al-arsha wal-kursiyya wal-lawha wal-qalam wal-arda was-samawati wa baqiya al-makhluqat. Thumma as-salatu was-salamu ala sayyidil jinni wal-ins, sayyidil arabi wal-ajam, sayyidul kaunaini wathaqalain, sayyidul khalaiqi wal bashar, wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislam na wale wasiobahatika kuingia katika Uislamu, mimi ni ndugu yenu naitwa Abdul-Kadir almaarufu Abdul-Kadir Jailani Madua, naibu Sheikh Abul Qasim, nikiwa katika kituo pia pendwa chenu cha Abul Qasim Dua Center, tukiwa tunashughulika kwa ajili ya kuweza kuwanasihi watu, kuweza kuwaelekeza watu katika njia iliyokuwa salama kuja kwa Allah tabaraka wa taala katika barnamaji za aina mbalimbali. Ndugu zangu katika iman, leo ndugu yenu nimekuandalieni kitu kidogo sana. Nikapendelea kitu hiki niweze kushare na watu wengi waweze kuweza kukifahamu. Ni kitu ambacho maarufu, lakini ndo kitu ambacho mwanadamu iwapo ataishi katika kitu hiko, basi atakuwa amesalimika na maisha haya ya kidunia, lakini pia akhera kwake itakuwa ni njema. Nacho ni kitu gani? Ni asubra. Subhanallah, la ilaha illallah. Subra ndugu zangu ndiyo jambo ambalo ahamu katika maisha yetu tulionayo, na hususan katika nyakati hizi ambazo za mwisho kabisa kukielekea kiyama. Subhanallah, tupo katika nyakati za mwisho kabisa, dalail za aina mbalimbali zinazoonyesha kabisa kuwa kiyama kimeshakuwa qarba alaina ziko nyingi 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 sana. Basi nini na nini ambacho kinachotakiwa kukifanya ndugu zangu? Leo ndo nikaona bora ya vitu vingi katika ambavyo kwamba vinavyotakiwa kuendea nacho, cha kwanza ni subra. Ndugu zangu, subra leo imetupeleka mbali hata ikafikia hatua tunafanya yasiyompendeza Allah tabaraka wa taala. Wallahi, subra ndiyo ambayo ikikosekana kwa mwanadamu, basi maisha yake yatakuwa ni magumu na mazingira yake hayatokuwa mazuri. Leo tumeona hata mambo ya utafutaji wetu wa riziki zimekuwa ni ngumu kwa sababu ya subra tumekuwa hatuna. La ilaha illallah. Yani mtu haoni hasara kwenda kufanya dhulma ya aina yoyote ile, akiwa kwa sababu kwamba ameshaona ameshikikwa na maisha, yani maisha yashakuwa magumu, ametafuta riziki katika kila idara, anaona mambo yake hayawi mazuri, basi inampelekea kutokuwa na subra kwenda kuyafanya yale yasiyompendeza Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, hii ni katika janga lililokuwa kubwa. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, inna ruhal qudus nafasa fi raw'in annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizquha fattaqullaha wa ajmilu fi talabi. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Sikiliza maneno haya ni mafupi ya Rasulullah. Mtume anasema inna ruhal qudus nafasa fi raw'in, anasema hakika ya Jibril alikuja akiweza kuniambia mimi, kwa maneno akimwambia inna ruhal qudus nafasa fi raw'in annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizquha, ya kwamba haitokufa nafsi ama hatokufa mtu mpaka ikamilike riziki yake aliyoandaliwa na Allah tabaraka wa taala katika hii dunia. Allahu akbar. Anasema subhanallah, Bwana Mtume anasema inna ruhal qudus nafasa fi raw'in annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizquha. La ilaha illa Allah. Tena akasema wala yahmilannakum istibtaa arrizqa ala an tatlubuhu bima'siyati llah, isikupelekeeni nyinyi kuchelewa katika utafutaji wa riziki zenu, ikapelekea kwamba mkatafuta riziki katika mambo ya maasiyati, ikapelekea watu wakaenda kujigamba na kwenda kufanya mambo katika kwa waganga wa kienyeji, ama mkaenda katika sehemu ambazo Allah tabaraka wa taala hazimridhishi, hazipendi jambo hizo, basi mjue kuwa mnakwenda katika hali isiyompendeza Allah tabaraka wa taala. Angalia Mtume maneno yake ni mafupi sana, lakini leo tumeona utafutaji wa riziki umekuwa kwetu ni mitihani.
Watu, mtu akishabanwa kidogo, mtu mwingine katika mshahara wake kila siku anapokea labda 200,000 kwa mwaka, kwa mwezi 200,000. Ameshadumu katika mshahara wake huo takriban yani miaka mitatu, anapambana katika kutaka aongezewe mshahara wake, lakini mambo yamekuwa ni magumu, basi inampelekea katika hali ile kuenda sasa kwa wataalamu, ama anaambiwa avue nguo. Subhanallah, tena tumefikia katika sehemu ngumu, yani mtu anapelekwa katika sehemu ambayo haimpendezi Mungu, anakwenda katika miti mikubwa, anakwenda katika sehemu ambazo hazimridhishi Allah eti kwa ajili aongezewe riziki. Sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Wala yahmilannakum istibtaa arrizqa ala an tatlubuhu bimaasiyati llah fattaqullaha ma halla wada'u ma haruma. La ilaha illa Allah. Ni hadithi fupi sana, lakini inatuongoza katika kuiendea kuwa na subra juu ya utafutaji wa mambo yetu ya riziki. Ndugu zangu ambao kwamba tunaojituma katika kutafuta riziki, tujitahidi kuwa na subra. Leo ujumbe wangu nikaonelea niishi na nyinyi katika hii subra, na kama hatukuishi na subra, tujue maisha yetu yatabadilika na tutakuwa na mazingira yaliyokuwa mabaya. Angalia bwana mmoja ambaye alikuwa mtafutaji mzuri wa riziki. Nimalize na kisa hiki ndugu yangu ambaye unanifuatilia vizuri biidhnillahi alkarim. Bwana huyu alijituma sana katika utafutaji wa riziki, lakini akatamani, subhanallah, siku moja riziki yake iongezeke. Alienda katika moja ya sehemu ambazo zisizompendeza Mungu, akaitafuta riziki kwa nguvu, akapata riziki, lakini riziki yake ilikuwa na mitihani. Hata rafiki yake ambaye kwamba aliyekuwa jirani yake, yani wanafanya biashara moja, wote wanauza samaki, lakini mwenzake akaona mwenzake inatoka biashara yake, lakini yeye yuko pale pale. Akaona hapana, kwa hali hii nami natamani niweze kuwa kama wewe mwenzangu unavyokuwa. Kuna nini na nini ambacho mwenzangu umefanya hata kikakupelekea ukawa katika mazingira magumu mazuri kama hivi? Akamwambia ni jambo dogo sana, twende huku nitakupeleka sehemu ambayo yenye natija nzuri ambayo nawe utastafidi. Subhanallah, kwa haraka haraka na kupeleka mbele ndugu yangu ambaye unafuatilia kisa hiki. Walipofika kwa yule bwana akamwambia, he, shida yako ni nini? Akamwambia, nami natamani niwe na maisha mazuri kama mwenzangu anavyoweza kufanikiwa katika biashara yake. Akamwambia ni jambo dogo sana. Akamwambia leo nitakupa kitu kidogo tu, nenda katika bahari, ukishafika baharini nenda katose hii ndoano yako, lakini kwanza utakubaliana na masharti. Akamwambia naam, nimekubali na wewe. Akamwambia sharti nimelikubali. Sharti alilompa yule bwana ni sharti ambalo ni gumu sana. Akamwambia kitu cha kwanza kitakachotoka katika bahari, naomba uniletee mimi kichwa chake. Subhanallah. Yule bwana alipoambiwa maneno yale akaona kazi ndogo sana, kwa sababu kitu kinachotoka mule ni samaki na mimi mchezo wangu ni kuvua samaki. Kwa hivyo nitachukua hiyo ndoano niende nikavue nikuletee kichwa cha samaki. Kweli akachukua ndoano akafika paka katika bahari. Alipotosa katika bahari, yaliyojiri yalikuwa ni makubwa, kwa sababu ndani ya dakika 3 kitu tayari kishanasa ndoano, kila anapovuta haitoki. Mwishowe akajitahidi na kujitahidi, kilichokuja kutoka pale ni kilikuwa kitu cha ajabu katika macho yake. Anatazama namna hii, anaikuta sura, subhanallah, ni dude kubwa, lakini akiangalia sura ni ya mama yake mzazi ambayo ndio imetoka katika ile bahari. Akasema subhanallah. Alishtuka na akakimbia na akakimbia, akasema sitaki tena hizi habari. Anakimbia, anafika nyumbani kwao, anamkuta mama yake yupo katika hali ngumu. Ndugu zake wanamwambia lau ungelichelewa dakika moja, mama yetu angelikuwa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. La ilaha illa Allah. Kumbe kuna mambo ambayo sisi tunayafanya kwa kwenda kwa waganga ama kwa kwenda katika sehemu ambazo zisompendeza Mwenyezi Mungu, hatujui badala yake tunakuwa ni sababu ya kuziangamiza familia zetu. Leo kuna watu wamewatoa watoto wao kuwa ni misukule bila ya wao wenyewe kujijua. Leo kuna watu wamewatesa wazazi wao bila wao wenyewe kujua, kumbe kuna vitu ambavyo wamevifanya, vitu hivyo vimepelekea kwenda kuangamiza familia zao. Achana na hayo mambo ndugu yangu ambayo kwamba unafuatilia vizuri, njoo hapa Abul Qasim Dua Center. Mimi nikiwa ni Naib Sheikh Abul Qasim na kualika wewe na mwingine muje kuja kushirikiana nasi kwa ajili ya kumtaja Allah tabaraka wa taala. Wewe ambaye una matatizo katika mambo yako ya arzak, njia nyepesi ya kutafuta riziki ni kushirikiana na Allah tabaraka wa taala, ni kuweka ukaribu wa kumuomba Allah, na ziko dawa za aina mbalimbali ambazo unaweza ukatumia dawa hizo kwa ajili ya kusafisha mwili wako uweze kuwa na nuru na sharafu iliyokuwa adhim kabisa. Ziko nyingi sana, utaona tukitazama ziko nyingi sana, lakini kikubwa ni wewe kuwa tayari Pasi na kujiweka na sheitani. Na hizi si zama tena za kumnyenyekea sheitani, hizi ni zama zetu za kuweza kumshtakia Allah tabaraka wa taala. Tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutujalia kheri inshallah. Ni ndugu yenu Sayyid Abdul-Kadir Jailani Madua, na kualikeni katika kituo hiki pendwa cha AbalQaasim Dua Center. Tuko hapa Mbagala Kipati, tuje kushirikiana kwa ajili ya kumtaja Allah tabaraka wa taala. Hata wewe ambaye una mitihani aina mbalimbali, inshallah tutakuwa pamoja. Wa ila huna waqafa bi jawadul maqal, wa salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh.